Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Wewe ulilionaje? Labda nikuulizie mwanahabari kwanza. Ndio maana nakwambia mimi mkubwa.
Ndio maana mimi nikakuuliza Dotto.
Ah ah. Mimi mwenyewe nakuuliza mwanahabari, ulilipokeaje?
Yaani nilipokea nifanye kazi.
Nijibu vizuri na mimi nitakujibu. Namsikia mwanahabari swali aliloniuliza eh? Rudia tena watu wakusikie.
Kwamba Diamond alishambuliwa baada ya kuhamasisha vijana kwamba wafanyeni kazi na wasilalamike. Kama Dotto navyokujua au kusema chochote. Nikasema leo nikipata bahati ya kuzungumza na wewe nikuulize, ili si kwa ubaya, tunajaribu kujenga, wala sio kwa ajili ya kumuonyesha mtu kafanya kibaya wala kitu.
Kwa mimi sijasoma ni jambo zuri jema kumwambia mtu kafanye kazi. Si wenyewe mpaka tumejipata kila siku tunamwambia katafuta hela kafanye kazi. Kwa hiyo ni neno la kawaida. Kwa hiyo ukimwona mtu ka comment ni chuki zake. Naongea mimi influencer sasa mkubwa. Jambo lenu leo nimelitatua, shamba nyewe vichogo, visikolokwinyo. Mtu akikwambia kafanye kazi sio jambo baya, jambo jema ili uchangamke. Usilose hope, one strong minutes, changamka kafanye kazi. Kazi ziko nyingi, kuna kupambana, kuna kufanya nini. Kwa hiyo ni jambo jema kawaambia wananchi wake. Ukimwona mtu ana comment anatafuta sifa. Hasa unaweza kushindana na Diamond. Diamond ana hela, sawa? Licha ya hela ni msanii mkubwa ulimwenguni duniani na akawatoa hao mnawasikiliza. Kwa hiyo kaongea jambo jema kwa sababu katoka kwenye shida Diamond. Ukiangalia miziki yake yote Diamond katokea kwenye shida. Sawa? Kwa hiyo ni jambo jema kuambia wananchi katafuteni hela. Mimi mwenyewe kila siku naambiwa katafute hela. Hata kuna tafuta hela, hata nyumbani kwangu familia yangu naambia baba katafute hela. Sasa ni jambo jema.
Kabisa.
Acheni ushamba nyinyi, mnakosa za kucomment. Kwani ukiambiwa katafute hela kwani jambo gani baya? Mimi mwenyewe familia yangu nikiamka niambia katafute hela. Sio wewe tu, hata baba yako nyumbani anakuambia katafute hela mwanangu. Acheni ujinga kumsema mtu, mnamuonea donge washamba nyewe. Haya leo nimeongea katafuteni hela washamba, pambaneni. Haya nijibuni mimi. Kapambaneni washamba nyie. Kwani kupambana hasa kosa? Haya kaa basi bweteka uwe kama mtu fudenke. Mshamba nini wewe? Hilo jambo la heri tukakwambieni Diamond katafuteni hela na nyie mnalipokea sawa baba tunapambana. Washamba nini?
Kabisa. Mimi Dotto ni najua kwenye hili pia utakuwa fair kama ulivyokuwa fair kwenye mambo mengine, na unavyodai wewe ni mkubwa pia, na ni kweli. Kwenye hapa katikati kulikuwepo na Simba Day na Yanga Day, na wote walioperform pale ni wasanii wakubwa, lakini wamekuwa wakishindanishwa Mbosso na Zuchu kwamba yupi kafanya show kubwa. Kwanza kuwashindanisha Zuchu na Mbosso ni sawa au wanakosea?
Wewe nikwambie kila sana nakwambia mimi mkubwa, afu mimi nina majibu ambayo itakufanya hata wewe adui ukanyamaza. Sawa? Labda nikuulize swali moja. Kwa nini useme washindwanishwa? Kuna nini mpaka washindwanishwa?
Wanashindanishwa mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wanashindanishwa.
Kwa nini?
Si
Washindwanishwa kwa nini? Kwa pale kila mtu kaenda kuperform kwenye timu yake. Sasa tunashindana nini? Hmm? Kila mtu kaangaliwa na dunia. Sasa kiko wapi kilichoshindana? Eh? Mdogo wangu kaangaliwa Mbosso, mjukuu wangu Zuchu kaangaliwa. Kwa hiyo maisha ni yale yale, hamna anaoshindana. Kama nyie mashabiki visikolokwinyo ndio mnaongea.
Mashabiki
Watu washindani, watu wanatafuta riziki.
wanafanya kazi.
Tunarudi kule kule, kafanyeni kazi. Sawa? Tunarudi kule kule, kafanyeni kazi kama anavyoongea Nasibu mdogo wangu. Watu wanashindana, sijui nini, hakuna mambo ya kushindana shindana. Watu wanatafuta riziki. Binadamu ndio nani anashindana? Hata mimi Dotto Magari. Eti tunashindana na nishindane na nani, tunatafuta riziki. Mjukuu wangu kapiga Zuchu kwenye timu yake, watu wamemwangalia dunia, kijiji kimemwangalia. Mdogo wangu Mbosso kapiga, kijiji kimemwangalia. Maisha yameenda. Hakuna anaoshindana na mtu duniani.
Kwa hiyo mashabiki kuwashindanisha wasanii ni kukosea.
Kukosea watu washindani. Na kwa nini mwambie hivyo? Kwa nini mwambie mnatafuta nini kitokee? Ndio hao wanaambia katafuteni kazi, wanakasirika. Katafuteni kazi wa shamba nyinyi.
Acha kukasirika.
Mimi nimepambana mpaka nakikamata kijiwe, nimepambana. Sasa wewe unaambia katafuta kazi unanuna, wewe mshamba, wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili, unaambia katafuta kazi unanuna, wewe una akili sasa. Mshamba wewe. Hapa leo ukimwomba mtu hela dakika mwisho akikupa anakuambia tafuta kazi. Sasa neno la kazi kwako linakushtuka. Linakushtuka kichogo wewe. Ah, niombe hela. Nikikupa mimi nakuachaje? Katafute kazi siku nyingine usije kuniomba mshamba nini?
Unaona sasa Dotto. Lakini kwako wewe binafsi show yako ni ipi bora kati ya Mbosso na Zuchu? Kwako wewe binafsi ipi uli
Nikwambie kitu. Umekuja saa ngapi hapa?
Mapema sana.
Mapema. Haya, maliza interview. Simu yako weka mfukoni, hiyo mic yako weka kwenye begi.
Tena sasa hivi ondoka.
Zisikuchonganishe au sio? Na vijana wako.
Nakwambiaje? Umekuja saa ngapi?
Zuchu ni mjukuu.
Zuchu mwanangu, mjukuu wangu nampenda. Sawa.
Mbosso kabisa tusiseme.
Mdogo wangu Diamond, mume wake nawapenda wote wadogo zangu. Zuchu mjukuu wangu, Diamond mdogo wangu, Mbosso mdogo wangu. Sasa wote nawapenda.
Utasema nini?
Na watu wakiniona wananipa hela riziki. Sasa
Kabisa. Turudi kwenye swala lako la kumanage sasa. Mwenyewe umekiri hapa kwamba una mambo mengi. Kwa hiyo uko tayari kutengeneza rebo ambayo itakuwa na watu mameneja na nini ili kuwasimamia hao vijana ambao kila siku wanaamini kwamba Dotto ndo mtu sahihi wa kutusimamia kwenye muziki wetu.
labda nikwambie. Unaona maisha hayana mwenyewe. Kwa hiyo wanapokuja mimi kama niwapokee, baadaye watakuja kuwa nao kama sisi, tusiwadharau. Labda mimi niwafundishe watu kwenye jamii. Mtu yeyote akija ana shida, umsaidie chochote akapate riziki, au bwana nipe mifumo ya kimaisha, au nionyeshe njia, au bwana nina tatizo hili, mpokee, mjibu vizuri. Kama una mpe ulichokuwa nacho nusu, hata nauli. Una hata nauli, muache, mjibu majibu vyema, mtafika. Lakini kuna watu wana roho mbaya sana kwenye dunia. Oya, kuna watu wana roho mbaya sana babu. Tena ukimwona mtu ndo anakuchekea anakupa nauli, muogope. Yaani huyo hajakupenda. Yaani mtu kila saa anakuchekea, vipi mwanangu una kitu kakupa, muogope, hajakupenda huyo. Adui. Labda leo nikufanisheni nyinyi binadamu.
Kupewa hela za bure ni mtu
Oya, ni huyo mtu hakupendi, ni adui. Tena muogope mtu, mkalie mbali. Eti kakusalimia sasa vipi mwanangu, njoo bwana uchukue kitu fulani, njoo uchukue laki sehemu, huyo labda leo nikufundisheni maisha, ni adui. Unajua labda mimi maneno yangu mnayonaga kama vile vipi, lakini baadaye mwenye akili anayatafafanulia, anajua kweli huyu jamaa anaongea vitu vipi. Ogopa sana kwenye maisha. Vipi mwanangu, leo una kitu, njoo baadaye uchukue. Vipi mwanangu, leo utakuwepo wapi? Mwanangu vipi? Leo hivyo.
Inakudumaza.
Muogope sana huyo mtu. Kwa hiyo nimeamini binadamu wanarudia tena neno wana roho mbaya. Alafu sio roho mbaya. Labda nikwambie, unatuona sisi tunavyosema mabaya ndio tunakuwa tuna maisha marefu. Ukisema mazuri hudumu. Labda nikwambie, kwa hiyo nyie endeleeni kutusemea mabaya, kutudisi kwenye makampuni, kwenye mataasisi, kwenye kutafuta riziki. Sawa, wewe ongea zito, usiongee jepesi. Lakini mjue maneno yenu hayo mazito ndio yanatunyoshea maisha marefu kuliko mazuri. Leo nakwambieni, siongei labda vipi, naongea niko serious. Sawa? Hayo maneno yenu mabaya ndio yanazidi kutuongoza mbele. Yaani usije ukaniongelea mazuri hata siku moja kwenye jamii, kwa sababu tayari mshaitengeneza. Kama yule hafai, yule yuko hivi, yule ana maneno haya, yule yuko hivi. Sawa? Kwa hiyo itengenezeni hivyo hivyo. Sawa? Nimemaliza. Wasomi hai.
Hai. Dogo Rema ni kati ya wasanii kwa sasa hivi wanafanya vizuri.
Ndio msanii mkubwa bora chipukizi kwa mwaka huu.
Na tuzo ya msanii bora anachukua yeye.
Anachukua Dogo Rema.
We. Doto kashamaliza hiyo. Hivi
Labda nikwambieni ndio msanii mkubwa kwa chipukizi kwa mwaka huu, Dogo Rema namba 1. Hata wengine wanaoimba imba wote wanasokomezwa tu. Kaa pale imba uonekane na mtu fudenke.
huyu Mama Amina umemsikia, lakini anashindanisha na msanii wako sana.
Samani, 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 samani.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.